Bwana asifiwe. We have a combined service today, which combines us with the first and second, that is the English service and the Luo service. At the same time, for the first time, we have our team from Kayole also. They are here with us for this combined service. Bwana asifiwe. Mmekaribisha watu wa Kayole.
Tunakaribisha.
Najua Wakijaluo sometimes wanasemanga una iliyo mafua dala, si ndio? So wamekuja kuchukua fua, ndio next Sunday tufanye nini? Si tunaenda that side. Sasa tunawapeleka kwa vishindo, eh? Are we ready? Because we want to go to Kayole in full swing with everything. Bwana asifiwe. Basi tuko hapa, umeona tumeongozwa na wana youth kwa sababu is a youth Sunday. So tumeongozwa na our young son, the junior Nduro, and we also have Jackie Junior hapa, who has given us the first reading. Tuko hapa na Pastor Dalmas ambayo pia ni amekuwa Kayole, upande wa Kayole, today is here with us. Mmekaribisha Pastor Dalmas.
Tumekaribisha.
Asifiwe. Na pia tuko na mwalimu wa first service pande hii na tuko na mhubiri Pamela. Leo amekuwa Valentine, eh? Pengine alisikia fununu praise and worship watakuwa Valentine na yeye akajiingiza na huko. Bwana asifiwe. Mmekaribisha Pamela, na tuko na mwalimu wa Kayole, mwalimu Michael Arodi pande hii.
Tumekaribisha.
Tumekaribisha mwalimu na hawa wana youth
Tumekaribisha. Tumekaribisha.
na mhubiri wetu ambaye anatufanya tucheze, na tuko pia na mama wetu pale nyuma ambaye pia ni mama wa mchaji wa Nairobi, Reverend Mother Benta Ochieng.
Tunakaribisha.
Umekaribisha mama wetu.
Tumekaribisha. God is good all the time. All the time. God is good and that is good.
Tuko na viongozi wote hapa, umeka hazina, upande wa finance, upande wa development na praise and worship team wako hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mmewakaribisha.
Tumekaribisha.
Basi sina mengi ya kusema siku ya leo, ila ni kukaribisha mwalimu.